Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila shaka muumini ni mtu ambaye anazingatia sana tena sana misimu ile ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda au anampenda yeye atende matendo mema zaidi. Na hizi siku tunaishi kumi la mwanzo la Dhulhijja ni siku kumi bora kabisa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama muumini atatenda matendo mema, basi hayo matendo yatakuwa ni matendo bora kabisa kuliko matendo ambayo atayafanya katika mwaka mzima. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna siku ambazo Mwenyezi Mungu anapenda zaidi mja wake atende matendo mema kama siku kumi hizi za mwanzo za mwezi wa Dhulhijja. Wakamuuliza, ya Rasulullah, hata jihadi, hata jihadi? Akasema naam, hata jihadi, isipokuwa mtu kama atatoka kwa mali zake na nafsi yake kisha hakurudi na lolote katika hayo. Na mimi nitakuelekeza moja kwa moja katika matendo ambayo yatakuzidishia thawabu, yatakupandisha daraja, ili uanze kufanya kazi kuanzia leo. Usipoteze sekunde moja katika makumi haya isipokuwa umetenda matendo yaliyokuwa mazuri kabisa. Kwanza kabisa, swala. Tanguliza sala, sali kabla hujasaliwa. Na hapa sizungumzii sala za faradhi ambazo takiwa lazima uzisali, sala za nafila, sala za qablia, sala za baadia, sala za usiku, duha. Fanya sana usali, msujudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili katika kila sajda umkurubie zaidi jalla jalalu. Jambo la pili, soma sana Qur'ani, kwani utaposoma Qur'ani kwa kila herufi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulipa thawabu 10, alif lam mim hizo 30. Ukisoma juzu moja, ukasoma msahafu, jitahidi upate khitma moja, khitma mbili katika makumi haya. Vile vile funga saum kama utaweza kufunga siku kuanzia tarehe mosi mpaka tarehe 9, na kama umechelewa hujafunga leo, anza kesho, funga siku 8 zilizobaki, maanake kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 9. Lakini pia tarehe 9 siku ya Arafa usikose kabisa kuifunga. Vile vile unganisha udugu, patana na uliogombana nao, msamehe aliyekosea katika ndugu zako, unganisha udugu. Ni katika mambo amali njema kabisa ambazo utazifanya katika makumi haya. Vile vile ad-da'wa ila Allah, kuita watu, kulingania watu, kuwakumbusha watu kama hivi tunavyowakumbusheni. Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi, wakumbushe watu, watumie hii clip wapate kukumbuka mambo ambayo watayafanya katika makumi haya. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, ni nani aliye bora kwa kauli kuliko yule ambaye anaita watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ukiweza kufikisha aya, balighu anni walau aya, fikisha katika makumi haya ili upate thawabu na ufanye matendo yalikuwa bora kuliko matendo ya mwaka mzima. Qiyamul layl, simama usiku, mlilie Mwenyezi Mungu kwa madhambi yako, sali sana usiku wakati watu wamelala. Hiyo ni sharafu muumini, ni heshima na ubora wa muumini katika kusali qiyamul layl. Vile vile ukiweza kufanya umra, ukiweza kufanya hija katika makumi haya, au katika ufanya hija katika msimu huu, vile vile ni amali katika amali bora kabisa. Ama ukiwa nyumbani, vile vile unaweza kupata ujira wa haji na umra kama utasali alfajiri ukakaa katika msala wako, ukakaa unamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala mpaka jua likachomoza na ukasali rak'ataini. Mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia kama utapata ujira wa umra na haja tama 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 kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi. Vile vile adhkari, mtaje, mkumbuke sana Mwenyezi Mungu adhkari, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Msalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, omba dua kwa wingi. Siku hizi ambazo anazipenda zaidi Mwenyezi Mungu ni siku ambazo atakujibu dua zako, ataitikia dua zako, atakutatulia matatizo yako yote ambayo unayo una nini. Siku adhimu ndugu zangu Waislamu, omba sana dua, ombea Waislamu, uombe Uislamu, waombee mashekhi wako wafanikishe hii dawa ili Uislamu upande juu na makafiri kalima yao maneno yao yawe ya chini. Vile vile ndugu zangu Waislamu, tafriju kurba, kama una mtu ambaye ameingiwa dhiki na wewe una uwezo wa kumtoa katika dhiki, labda yuko jela, unaweza kumlipia deni lake, unaweza kumfariji, mfariji Waislamu. Hakuna kitu ambacho kitakuletea faraja siku ya Kiyama kama kufariji watu duniani. Atakayemsitiri mtu duniani, Mwenyezi Mungu atamsitiri akhira, na atakaye Atakaye vile vile mfariji ndugu yake Muislamu hapa duniani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfariji duniani na kesho akhira. Ama vile vile katika upande wa utoaji as-sadaqa, fanya wingi wa kutoa sadaqa, saidia maskini, angalia wale ambao labda hawana uwezo kununua hata vazi la Idi, chakula cha Idi, mbuzi wa Idi. Fanya lolote ile ambalo litakurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sadaka peke yake inazimisha, inazuia ghadhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ujumla nimetaka kusema kwamba sali sana, funga siku hizi zilizobaki, unganisha undugu, soma sana Qur'ani, lingania watu walete katika njia ya Mwenyezi Mungu, wakumbushe yaliyo mema. Vile vile sali salatu duha usiku, usikose kusali, mtaje sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msalie sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, omba dua kwa wingi. Una mambo mengi ama atakuomba, muombe Mwenyezi Mungu khairi za dunia na akhira. Vile vile wafariji waliokuwa wamefikwa na misiba na matatizo mbalimbali, na vile vile usiache kutoa sadaka kwa wingi kwa uwezo wako, hata kama hauna uwezo na kichache kidogo kile ambacho unaweza kukitoa, kitoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni siku bora kabisa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitukuza mwenyewe. Lakini pia nitakuomba dua na nitakuomba jambo moja muhimu sana, kwamba hii klipu hii usibaki nayo, wakumbushe wengine ambao watakuwa labda wameghafilika, wamesahau umuhimu na uzito na thamani ya siku hizi adhimu kabisa, ili tupate thawabu mimi na wewe. Mimi ni mfikishaji na wewe vile vile unaweza kuwa ni mfikishaji ufikisha haya, ili tupate thawabu mimi na wewe, na tueneze kheri katika makumi haya, ili tuhakikishe kwamba tutapata thawabu kem kem, thawabu nyingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi katika hilo, mkono kwa mkono hadi peponi, lifanyie kazi.